Yaani hivi wewe, huyu mtaa mzima ulikosa mwana kubebesha mimba bila Boazi. Muone sikia hata aibu. Yaani wewe nakuchukia wewe. Twende kwa Boazi wako, fanya haraka twende.
Boazi we, Boazi we.
Muone hata aibu. Huyu Boazi huyu. Hey, ameshazobebesha watu mimba wangu mimi, wangu. Wangu mimi. Huyu Boazi huyu. Sisi hapa twende. Eh, ulikuwa unachekelea, wanja unapaka mrefu. Twende kwa Boazi. Nimeona na wewe Boazi huyu. Atanijua mimi leo ni nani.
Boazi we, Boazi we. Boazi we.
Boazi,
Yes, Mo.
mara yako ya mwisho kuonana na Shuku ni lini?
Kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili.
Kwani kuna nini?
Jana alinitafuta na akanieleza kama ana ujauzito wako.
Mjamzito?
Eh? Na isitoshe baba yake na mama yake wanakutafuta kwa udi na uvumba waweze kukufungisha kwa sababu umebebesha mimba mtoto wao.
Sasa hivyo akinifunga wanafaidika nini?
Boazi, unajua jela yule mama unamjua vizuri. Hii serikali ya sasa hivi yule mama anaongea mara moja. Mtaa mzima sisi vijana tunaogopa watoto wa yule mama. Hapo umelikoroga ndugu yangu.
Twende, twende, twende. Nionyeshe, nionyeshe. Ehe, nionyeshe tumefika mlango gani? Nionyeshe, fahamu mbio.
Mama, si yule hapo.
Hey, amejisema kimbia sivyo? Amejisema kimbia. Akimbia afanye aje? Nitamtafuta tu. Naambia kwa ndugu yake hapa karibu. Siko naongea na mtu mwanamke. Niko naongea nani? Mbona amefanya raha? Angalia msisi unazungusha kwa ile jua. Nikufanya nini wewe mtoto? Hakuna ndugu yake mnajua?
Napajua mama na mkubwa wake hapo.
Haraka sana kanionyeshe mtoto. Wewe. Mimi na wewe leo.
Mo, mambo.
Ah, freshi. Mambo. Eh, oya. Subiri basi. Mambo.
Poa.
Mwenzako anaitwa Boazi.
Najua kama wanaitwa Boaz.
Oh. Ah, kumbe unanifahamu eti, eh?
Yeah.
Okay. Mwenzako kama nimekuelewa hivi. Alafu ndo kiufupi nimevutiwa na wewe. Nimekupenda kichizi yani.
He, makubwa. Wewe jana tu umetoka kunitongoza. Nikwambia mara ngapi kama sikuhitaji na sikupendi. Wewe sio muelewa eh? Unataka kunipa kazi ambayo ina mshahara kila siku. Wewe unasimamisha kuniambia tu ujinga wako.
Ah, fresh tu basi aishe. Ni mwenyewe nikutongoza mara pili ili nipime imani yako.
Unipime imani, mimi nimekuwa Ibrahim.
Kwani nini? Mbona rongorongo nyingi?
Eti rongorongo. Kati yangu mimi na nani ana rongorongo nyingi?
Wewe ukiniona mimi unaona ni wa size yako mimi? Ni bogari mimi sambo, watu wananipigania.
Wewe una ubogari gani?
Wewe ukiniona mimi ni wa size yako kwani?
Lina mwenyewe hata lieleweki, lipo lipo tu kama kininiji.
Tulia wewe, lenyewe litoto lifupi, una lolote potea wewe. Unaona mimi ni wa size yako?
Ufupi suna babu, emba kuna jisa unanitongoza mara mbili ulijua unafuata nini?
Potea wewe, achana mimi wewe.
Ila limejikosa.
Hatufiki. Ni wapi?
Mama sijui.
Mama sijui hapo haya. Pitishwa hapo, pitishwa hapo.
Boazi. Mbona kama ulikuwa uko unapapuzana na Sumi?
Ah. Chana wewe mwanangu. Nishaikanyaga sasa. Si nilikuwa namtia mistari kumbe nishai kumtongoza jana, nimemtoka kumtongoza. Demu ndo ananiwakia wakia pale ni ah. Da.
Lakini Boazi, hii tabia utaiacha lini? Na nishakushauri mara ngapi kuhusiana na hili swala? Alafu unapataka faida gani kwenye kutongoza tongoza bila mpangilio?
Nishakwambia wewe unaniuliza maswala ya kipumbavu kila siku. Tena maswala yako sio mara ya kwanza unaniuliza nayo. Siri ya mtungi hajawahi kata bwana. Sitaki kusikia maswali yako ya kipumbavu tu.
Sasa muda wote huo uko juu kama mimi na Sumi tunapendana.
Penzi. Sasa wewe na rafiki yangu nashindwa kuniambia mapema. Ndio nini sasa? Samahani bwana.
Alafu unajua nini? Mkataa pema pabaya panamuita. Bado una neema kwa unapata ushauri bure. Msala wa kwanza bado hujaumaliza na mamake na shuku. Sikia ndo kibao mtaani. Utayaona.
Boazi we, Boazi we, Boazi we, Boazi we, oh, oh, Boazi we.
Wenyewe. Hodi wenyewe. We. Hey.
Pana tatizo gani? Mbona naona unakuja kwa kasi na vurugu? Tatizo ni nini?
Kwanza Boazi iko wapi?
Ah, Boazi hapa hayupo. Kwani amefanya nini? Ni tatizo gani?
Huyu Boazi huyu mdogo wako ashakubadilisha mimba ovyo ovyo kwa mtoto wangu mimi. Mimi ataniona. Nitie naye kama yuko hapo. Nitie naye na shida naye.
Boazi we.
La. Mama, mimi nilikuwa naona la muhimu huwa ya kutokea ameshatokea tayari. Hatutarudisha nyuma. Kwa hiyo ni vyema mje kuja tuikae kama familia, tuongee, tujue kwamba hili jambo tunalikerebesha kivipi. Ingekuwa ni vizuri zaidi mama yangu.
Unamtetea mdogo wako, si ndio? Ipo hapo ndani nitie naye. Baba, nakupa taarifa. Akija hapa umuelezee, nisikize kwa makini. Apite juu, apite chini. Hama zake ama zangu na wallahi nakwambia. Nakwambia ukweli. Kwa mtoto wangu mimi. Umwambie ukweli tu. Pita.
Boazi we, Boazi we, oh, oh, Boazi we.
Kwa kweli ni mtihani. La, huyu Boazi kwa kweli sijui tutafanya aje jamani. Eh? Sijui hizi tabia anazitoa wapi, sijui kwamba ni nini. Sijui tuzungumzaje kwa kweli. Sisi katika ukoo wetu hatuna wa vijana hasa watoto wa tabia kama hizi. Yaani huyu Boazi sijui kwamba ameshika na shetani la mahaba kama ni vitu gani sijui. Ukipita mtaa kati Boazi, ukirudi huku Boazi, ukikwenda Boazi. Jameni, lakini ni tatizo gani hili? Kwa kweli ametuchokesha kiasi kikubwa. Watu tumeshachoka akili.
Boazi we, Boazi we, Boazi we, Boazi we, oh, oh, Boazi we.
Mambo.
Ah, mwenzako anaitwa Boazi. Sijui unaitwa nani?
Ah.
Ah.
Boazi wewe, Boazi we, Boazi wewe, Boazi we, oh, Boazi we.